Haya hapo umejionea. Umejionea. Huyu mwanaume hakufai Brina, mwanaume ni akufai. Mpaka wanawake wa vigoma sasa kuletea maradhi nyumbani ndugu yangu.
Basi, nimekuelewa. Nimekuelewa nani nitakacho kuja kukifanya. Wallahi, wallahi na hapa mbele ya Mwenyezi Mungu wangu dunia itasimama.
Subiri kwanza. Unataka kufanya nini? Unataka kufanya nini?
Naondoka naenda kwetu. Yaani hapa natamani nikamshike nimkafu.
Brina, subiri basi.
Na wewe.
Sasa unaondoka unaenda wapi?
Yaani mwanabure wewe, yaani wewe ni mrembo, yaani wewe ni mtoto mrembo, mzuri, una macho mazuri kuliko mke wangu ananimalizia ugali nyumbani.
Ete.
Ndio, sasa unajiona jinsi ulivyo, una shape yako nzuri mwanabure. Eh? Unasikia mwanabure? Kwa hiyo leo tuondoke mimi na wewe, sawa?
Aka.
Ah, mwanabure usifanye hivyo bwana. Wewe vipi? Leo unakwenda kula mimi mpaka asubuhi. Nini shida?
Mimi leo nimeandaliwa kwa ajili ya mpiga ngoma. Labda wewe zamu yako itakuwa kesho.
Mpiga ngoma wa nini? Mpiga wachana naye mpiga ngoma. Wewe unakwenda kulala na mimi leo mpaka asubuhi, tunakesha mimi na wewe tunakesha leo. Twenzetu basi.
Ah, mimi siendi.
Mwanabure twende basi.
Bwana, mimi huko siendi. Nimeandaliwa kwa ajili ya mpiga ngoma.
Twende bwana mwana. Unarudi. Sikiza mwanabure basi.
Ah, bwana mimi sitaki.
Usifanye hivyo basi mwanabure. Nini wewe mwanabure?
Ah, mimi siendi.
Ah, njoo bwana twende bwana mwanabure.
Ah, kama hutaki bwana niache.
Wewe mwanabure, wewe mwanabure, mwanabure, mwanabure.
Nakupenda sana, hata mwezi unajua. Kila siku kwako moyo wangu waua. Nipe nafasi niwe wako daima. Mapenzi haya yamekuwa kama ndoto ya uzima. Nipe usinyime mapenzi ya kweli. Nipe nafasi niwe wako wa milele. Nipe usinyime na dunia itajua. Nakupenda sana, moyo wangu watua. Nyota za usiku zinashuhudia wazi. Upendo wangu kwako ni moto wa jazba kali. Mikono yako ndiyo kimbilio, itajua. Nipe nafasi niwe nyumbani kwako. Nipe usinyime mapenzi ya kweli. Nipe.
Jackie. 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 Njoo mwanangu. Bana, shwari.
Naam kaka, fresh kwema.
Vipo?
Fresh vipo, karibu. Kuna namba 5, kuna namba 4 na namba 6.
Ah, fresh basi mpe namba 5, mpe namba 5 basi.
Poa ina noma.
Ah, mge basi yake namba 5.
Njoo ingie namba 5 hapa.
Haya, poa nisubiri. Nenda tu usijali, subiri.
Chukua namba 5. Kupo wazi.
Sasa mwanangu njoo nikupange, njoo nikupange mwanangu. Sasa ni hivi, sikia. Mimi hapa natoka. Au sio? Mwache watulie kidogo, natoka rudi sasa hivi. Kuna mzigo nakwenda kufuata mara moja faster.
Ila bei unazijua?
BC 5000?
Hapana, sio shilingi 5,000. Ah, short time shilingi 7,000, kulala shilingi 10,000.
Ah, basi fresh 7,000 hiyo hiyo.
Unajua short time ni dakika 30, si ndio?
Ah, 7,000 sasa ni dakika 40, mimi 7,000 nakuja kugea.
Sasa usilete ujinga mwanangu. Na kumbuka nimekufanyia fair.
Ah, mimi dakika 10 sinarudi.
Okay, poa. Anyway, sawa, poa.
Fresh dakika 40 narudi sasa hivi. Chap chap chap.
Poa ina noma.
He, huyu mwanamke hasa kitu gani anakitafuta kwangu mpaka muda huu hajarudi?
Hii kweli ndo heshima mume? Na anajua uko alikokwenda kuna mijanaume chungu nzima, au kusudio lake wambambie bambie. Mi nadhani kama heshima yake ya kujijua kama yeye ni mke wa mtu haijui, lakini subiri ili talifanyia kazi.
We gogo,
Wewe baba.
nini tena usiku huu?
Mzee wangu, mimi mtoto wa kiume mzee wangu, mimi nina shida. Mimi nataka unisaidie 10,000 tu, sina la zaidi mzee wangu. Yaani mimi hapa nilipo mzee sijala toka mchana, mimi sijala leo. Mambo yangu leo yamekuwa magumu. Nimetoka nimeenda kuhangaika kwa mambo yangu hajakaa sawa. Alafu isitoshe nyumbani mimi nina mgonjwa. Nataka nimpeleke hospitali mzee wangu.
Unajua wewe una vituko vya wali wa maji. Mimi nilifikiri usiku huu unaniletea taarifa za msiba, mzee Kusha amefariki au mzee Londo au Gongapala. Kumbe unaniambia habari ya pesa.
Ah, mzee, maneno basi yasiwe mengi. Hela ipo au hamna?
Ninachokwambia hivi, mimi sina shilingi sasa hivi. Hivi ukiniona mimi mjumbe unaona mimi labda napata mifedha. Mimi mpaka nifikiriwe mimi na mwenyekiti nipe chochote kitu. Kazi yenyewe ya ujumbe kama ualimu wa kujitolea, mimi napata wapi hela sasa?
Ah, basi mzee, haina haja maneno mengi. Kaangalia basi kutoka mama kwenye nani mkoba wake wa mama kule hawezi kukosa hata 10,000 unitolea hapo chapu.
Mamako hiyo hela anapata wapi? Pesa mamako shaiona wakati inafichwa. Mamako ana mikopo chungu mzima, kila mkopo mpaka yeye mwenyewe anajikopa.
Basi bwana, mimi naenda bwana. Basi sawa.
Bwana, hiyo tabia mimi ninachokwambia kuanzia leo siitaki. Jipapatue, jitafute mwenyewe. Kwa vijana wenzio katafute pesa. Usiku huu pesa unatumia nini?
Ah, basi mzee wangu.
Unatumia nini usiku huu? Alafu hii tabia mimi sitaki. Ukome kuja kunifuata usiku saizi. Tena nasema ukome tabia hiyo kunifuata tena. Usingizi wenyewe magutu magutu wa kuvizia. Wewe unakuja unataka hela. Penda hela kama mfuko. Tena ndo nishasema hivyo. Tunawangiana saizi hapa.
Mm.
Ngoja nikwambie.
Mm.
Yaani unajua unaweza kutembea na wanaume makabila mengi lakini wa Makonde wajanja.
Mm.
Mimi ndo kaniita mwema. Mimi ndo nilikazuia gesi stoke Mtwara. Ule ntiti ulikausikia.
Wajanja gani?
Kwani ule
Mna ujanja gani?
yaani yule ndo mwema, unajua Dangote alikimiliki malori mengi yule. Hata huyu msanii jina sikachukua kule.
Afu wewe bibi unapenda kunipanga, yaani ushaanza kunipanga mara
Sasikia hata yule nikimuita Alikiba, yule anaitwa Alikibeneke. Sasa tipo kuja daka badilisha jina sifa. Sisi tuna hela.
jina hilo.
Yaani sisi
Hehe.
yaani mwaka huu nimevuna tani 10 za karoshi.
Sasa baby, hizo hela ziko wapi? Mbona mimi sizioni?
Sikia nikwambie.
Mm.
Mimi nimekula bata. Oh, unajua ile sijala teleni ya umeme ile likitoka da mpaka Dodoma.
Mm.
Sasa ile si ya shangazi nitawike. Alika kamilidu.
Mhm.
Jirani na kijiji cha kina Harmonize alikimuita Konde Boy. Wewe ukijua nani? Basi kudanganya kuwa na mwanaume modo kama mimi. Wala sibebi chuma wala miti. Mimi modo. Kula mchuzi wa pweza tu feli unakuwa na mwanaume kama tumbo kama Majaliwa sasa wala. Nani?
Sijui na.
Au umeolewa umenificha? Sasa kuleta balaa sasa. Mcheki. Mcheki basi, mcheki.
Karibu shogangu, kulikoni?
Asante.
Mbona usiku mkubwa huu na mabegi jamani? Kulikoni?
Asante. Nisamehe sana kwa kukusumbua usiku usiku. Na matatizo na ndio maana niko hapa.
Pole. Basi nisubiri kidogo narudi. Sawa kipenzi? Oye, uko wapi?
Sikia nikwambie, wewe una tamaa. Yaani wewe una tamaa. Usinisogelee. Kama ulikuwa na mwanaume anakuja, si ungeniambia tu msela.
Wewe unajuaje kama ni mwanaume?
Hayo mambo ya tamaa. Sasa wewe, yaani mimi nimekupa hela. Tena hela nyingi nyekundu tatu. Tukakubaliana tunalala, sasa hizi unakuja unapiga hodi una...
Sikilize kwanza kabla ya kunishtumu jamani.
Ai wewe sema ulichotaka kusema sema.
Naomba utoke mara moja, kuna dharura imetokea.
Dharura gani? Dharura gani ukisema tu, ukisema. Alafu wewe nilichogundua wewe una njaa.
Basi no.
Nilichogundua wewe una njaa kwa sababu nilipojificha nyumba cheki. Yaani ulikuwa na pikipiki umeuza kila kitu imebaki tairi. Hiyo njaa hiyo. Njaa.
Sasa hiyo inakuhusu lakini.
Sikia nikwambie. Sikia nikwambie. Mimi naondoka. Yaani umeshanitibu mashetani kama konde, mimi naondoka. Ila sasa ukipuka mguu wangu kama utaona hapa Nyerere atarudi Butiama.
Muda umeisha, basi mi naomba utoke mara moja tafadhali.
Yaani wewe hiyo 30 kaa nayo, tunajua nauli mimi ninayo. Poa sana. Sema. Baridi tu.
Karibu shogangu, usijali kuhusu. Karibu.
Asante.
Sasa jamani, nikazingua muda ushaenda. Dakika 40 mpaka 50 hajatokea.
Yaani wewe muda wote ndo unakuja saa hizi. Wewe vipi?
Naona muda unaenda. Afu jamaa hajarudi. Tumekubaliana nusu saa. Angalia sasa hivi lisaa zima limepita. Hajarudi. Na inataka kufunga.
Kwa hiyo tunafanyaje hapa?
Ni kulipa tu afu ondoke.
Mimi sina hela yoyote.
Sasa kama una hela tunafanyaje? Hii ni kazi na ni biashara za watu pia. Sikia tufanye kitu. Kama una hela basi tumalizane.
Kwa hiyo utanipa shilingi ngapi?
Sio nakupa shilingi ngapi? Mimi nawadai shilingi 7,000. Kwa hiyo hapo nitaongeza shilingi 3,000 tu.
He? Wewe 3,000? Ukaka na kicha 3,000 hapana.
Kama hutaki lipa shilingi 7,000 uondoke. Mimi nipo kazini hapa.
Lakini hata ungeongeza 3,000 ni ndogo sana kakaangu.
Niongeze nini mama? Siongezi chochote kile. Lipa shilingi 7,000, nifunge biashara, uondoke. Sasa hivi sipokei tena watu wa short time. Hiyo biashara sifanyi. Haina haja ya kuwaza. Kwa sababu jamaa anamdai shilingi 7,000, Kuongeza shilingi 3,000 itakuwa 10,000. Kwani kuna haja ya kuwaza tena? Kubali tu. Kitu kidogo tu sana.
Babu vipi?
Fresh waje bro.
Demu wangu yuko hapa mwanangu.
Demu wako kaondoka.
Anaondokaje?
Sijaondoka, niko hapa. Ulikuwa unasemaje?
Sasa mwanangu, mambo gani ya Kiswahili tunafanyiana mwanangu, tunageukana?
Sema brother umechelewa, muda ulikuwa umeenda.
Sasa hela yako si hapa nimekuja nayo blaza.
Tumekubaliana nusu saa nikakuongeza dakika 10 mpaka lisaa zima limepita.
Sasa blaza yangu, mbona tunageukana mwanangu? Mbona unaona kuna mambo ya Kiswahili babu?
Sikiza nikwambie, sikutaki. Umeelewa? Fanya mambo yako. Wewe mshamba nini? Unaenda huko masaa 10 nikusubiri wewe? Mpuuzi mkubwa wewe.
Njoo tuongee mwanangu. Sila sio fresh, wewe njoo tuongee.
Fresh. Fresh.
Oh, fresh mwanangu. Kama ndio hivyo sawa, ama no.
Sasa sikiliza brother. Sasa kama mind fresh tu, sasa ningefanyaje brother?
Ah, so nimemind wewe mwenyewe si unajua mimi nimepanga kitu gani mwanangu, nimekuja hapa nikupanga afu unanigeuka mwanangu.
Tu. Sasa mimi ningefanyaje wakati umemtelekeza mwenyewe? Afu na muda ulikuwa umeenda.
Demu wako?
Na muda ulikuwa ushapita tayari.
Ah, fresh ama noma. Wewe si umeamua kufanya hivyo bomba.
Vitu vya kawaida tu.
Ah, safi fresh kama una vitu vya kawaida poa, ama noma.
Basi baridi mwanangu. Kama umemind fresh tu.
Ama noma. Poa mwanangu, hamna shida.
Na shida bwana.
Rudi nyumbani. Kamali Angela we, rudi nyumbani.
Super. Nyongo baby mzoko tamumbeke mau mzoko hero baby mzoka tamumbeke mawokunoga siwezi kula kulala bila wewe.
Mtaani unasifiwa mama we.
Wakunyumba.
Angelo huku wape jamani, nakutafuta. We need you Manelo, we miss you.